Education, unapata kwamba wengi wanawachwa, wengi bado hawajapata hata ile basic education, wengi wameficha huko vijijini, na wengine pia wanapata upande ya kazi, unaweza pata watu wamesoma, lakini kwa sababu ya ile kimo wanaona hawapati kazi nao. Na pia ya tatu ni pia upande wa health, unapata kwamba madaktari wengi hawajasomea sana kuelewa shida za huyu mtu ambaye ako na dwarfism. So tunaomba kwamba serikali izingatie ku train more health workers ambayo wanajua issues ambaye na challenges ambayo short stature person wanapitia, be it from the reproduction issues na hata changamoto mingi. Tunataka niwaambie kwanza kwamba hii watu what we call those are small containers with the full package. Hao ni watu ambao wanajiweza, wanajiamini na they are equally capable of doing everything. Wako na familia, wanaweza fanya kazi. What a normal person can do, a short stature can perform better. Yeah.
Wanawake wenye wanaishi na hali ya ufupi hawajakubalika sana sana katika jamii. Labda mwingine anaona ni kana kwamba hajakomaa, ama mwingine anaona kama bado ni mtoto, na mwingine anadhani labda uzazi wake hauko normal kama wa wanawake wengine, na hiyo inafanya inakuwa changamoto sana kwa sisi kupata wachumba. Na ukipata mchumba inakuwa tena ngumu kwake kukuintroduce kwao, kwa sababu swali ambayo utapata kutoka kwa wakwe ni maswali magumu sana. Sasa huyu ataweza kazi gani? Hawaoni capability yenye iko ndani yetu, wanaona kwamba akikuoa ameleta tena mzigo